Halmashauri na taasisi mbalimbali zinazoshiriki katika maonesho ya Nane Nane mkoani Morogoro zimeendelea kutumia sehemu ya maonesho hayo kutoa elimu kwa wananchi wanaotembelea mabanda yao juu ya masuala ya kilimo, mifugo na ujasiriamali. Zaidi anayo mwandishi wetu Monica Liampawe kutoka Morogoro.
Maonesho ya wakulima Nane Nane yanaendelea mkoani Morogoro katika viwanja vya Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, ambapo wataalamu mbalimbali kutoka katika halmashauri na taasisi wamekuwa wakitoa elimu kwa wakulima wanaotembelea mabanda hayo. Katika banda la halmashauri ya Ilala nikakutana na mjasiriamali ambaye yeye anatengeneza mvinyo kwa kutumia maua ya Rosella ambayo inamuingizia kiasi cha shilingi milioni 3 kwa mwezi.
Kwa mwezi naweza kutengeneza lita 400. Alafu soko langu kubwa bado liko maeneo ya Ukonga, bado halijasambaa sana, liko kwenye mabaa na kwenye masupermarket kwa kiasi fulani. Shauri kwa kina mama wenzangu na watu wote wasikae wabweteke, wajue Rosella inatengenezwa tu juisi, inatengenezwa vitu vingi, waini, majani ya chai na kila kitu. Kwa hiyo watu wasibweteke kukaa na vitu nyumbani wakajua kwamba hawana soko wala hawana mahali pa kuiuza. Inauzika na inatengenezwa vitu vingi kama wine, wine yake ni nzuri sana.
Kwa upande wake, meneja masoko wa kampuni ya Tan Veterina Felista Mchao akaeleza namna wanavyotoa huduma kwa wakulima.
Tan Veterina tuna wataaluma au wataalamu wa mifugo ambao huwatembelea wafugaji mashambani kuwapa ushauri na kuwaelekeza kwa habari ya product zetu na kuwaelekeza pia dalili za magonjwa. Product zetu, kuna baadhi ya product kama hiyo ambayo inaitwa mineral salt and lick. Ni madini unaweza kumpatia mnyama akatumia kuendana na mahitaji ya mwili wake.
Maonyesho ya Nane Nane yanatarajia kufikia kilele chake hapo Agosti 8 mwaka huu. Ni Monica Liampawe, TBC, Morogoro.